Uko hapa kama shule. Kama hiyo shule ilishindikana kwako, basi fanya bidii sasa hii shule isishindikane kwako. Hauna diploma, hauna certificate, hauna degree, ulishindwa kupata elimu ile ya kule, basi usishindwe basi na hii. Sasa na hii ikikushinda, utakuwa ni mwanadamu wa ajabu. Ndio maana Mungu yupo, ndio maana Kristo yupo, ili kujitukuza katika maisha yako. Sasa watu wanaofundishwa wanaitwa wanafunzi, na mwanafunzi bora ni yule anayetia bidii kunasa kile anachofundishwa na mwalimu. Huyo ndio mwanafunzi bora. Wanafunzi bora katika shule za kule tulizokuwa zile za kidunia ni wale wanafunzi ambao wanafanya bidii kukamata anachofundisha mwalimu, alafu mtihani unapokuja wanaufanya vizuri ule mtihani. Hapa tulipo kama wana wa Mungu, tutakuwa wanafunzi bora wa Roho Mtakatifu kama tutajitahidi kunasa ambacho tunafundishwa na Roho Mtakatifu, ili inapokuja mitihani ya maisha uweze kuishinda hiyo mitihani ya maisha, kwa sababu duniani mitihani iko mingi sana, na kila mtu anaposhinda mtihani mmoja huwa anapanda kiwango. Mtihani wowote, wewe ni mtihani wa darasa la 4, anaenda darasa la 5, mtihani wa darasa la 7 anapanda kiwango, anaenda form 1, mtihani wa form 2 anaenda form 3, mtihani wa form 4 anaenda form 5, mtihani wa form 6 anaenda chuo kikuu. Akifaulu chuo kikuu anakwenda kwenye ajira. Kwenye ajira anapofaulu mitihani mbalimbali anapandishwa vyeo, anapandishwa mshahara, ama anachukua na shirika lingine ama kampuni nyingine, anaongezewa fedha. Ndio maisha yalivyo. Ndio maana Bible inasema Mungu alipopanga maisha ya mwanadamu ni kutoka utukufu hadi utukufu. Njia ya mwenye haki inapaswa kumea kila siku. Kwa mwanafunzi bora ni yule ambaye anajitahidi kunasa kile ambacho anafundishwa na mwalimu wake. Kwa tunapaswa kujitahidi kama wana wa Mungu mahali hapa Christ Freedom. Sio tu tunasema Christ Freedom, tunasema it is my right. Sio you are right, sio haki yako kama haunasi. Haitakuwa haki yako kama haujitahidi kunasa. Itabaki kuwa maneno mdomoni wakati unabaki vile vile. Kama wanafunzi wanavyofeli kule duniani kwenye shule zao mbalimbali kule, hata hapa hali kadhalika itakuwa hivyo hivyo. Kama uko kanisani, uko ndani ya ufalme wa Mungu, lakini hutaki kujifunza. Mtu mmoja wa Mungu akasema, ukikataa kujifunza utakuwa funza. Utakuwa funza. Na hilo halina mjadala. Katika maisha ukikataa kujifunza utakuwa funza. Akasema ukikataa chuo hiki utakuwa choo kile. Kwa kujifunza ni jambo la msingi sana. Kujifunza. Ndio maana Mungu akanionyesha nafanya mtihani. Huwa nikisema Mungu anionyesha, watu wengi wanafikiri huwa nimeota. Mungu anaweza akaniotesha kitu, lakini mara nyingi sio kuota. Wiki hii inayokuja, nafikiri Jumapili, nitafundisha Mungu anazungumza namna gani. Mungu azungumzi kupitia ndoto tu. Amen. Mwanafunzi anayejifunza vizuri anapokutana na mitihani huwa anaigonga mitihani kisawasawa. Anaigonga. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kwamba mahali hapa watoto wa Mungu tuko busy, tuna mambo mengi, shughuli nyingi. Hii Bible sio kitabu chepesi, kina baadhi ya mambo magumu. Ndio maana Mungu ameweka mwalimu katikati yako. Ndio maana Mungu anaweka mchungaji. Kwa sababu yeye anakuwa na uwezo wa kukamata mada fulani ndani ya Bible akazirahisisha kwako. Kwa pamoja na kwamba wewe unawajibika kusoma Biblia wewe mwenyewe, lakini kuna mada nyingi sana ambazo unarahisishiwa. Kwa mfano, unapokufundisha namna ya kushinda nguvu za giza, sio kazi rahisi wewe kukamata Bible ukaisoma peke yako alafu ukajua somo la kushinda nguvu za giza. Kama ukinisikiza nakwambia, nikikwambia unapata kitu fulani cha msaada haraka sana ambacho unaweza kukitumia haraka haraka mahali popote wakati wowote. Wakati huo unaendelea kusoma Biblia yako. Unaelewa ninachozungumza? Kwa ndio maana anakuwa mwalimu. Ndio maana Mungu anainua.
Kama nitakuwa nazungumza hapa na kufundisha alafu wewe unakataa, utachelewa kufika unapotakiwa kufika. Utachelewa. Nikasema mara nyingi kwamba mtu anapookoka kinachobadilika pale pale ni roho yake. Pa, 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 pa. Roho yake imekuwa mwingine kabisa. Anakuwa mpya. Lakini Biblia yenyewe imesema kwamba kama watoto wachanga mliozaliwa sasa yatamanini maziwa nini? Maziwa ya nini? Sio ya roho, maziwa ya nini? Ya akili, kwa sababu akili inakuwa bado haijabadilika. Ndio maana unakuta mtu kaokoka lakini bado anafanya mambo ya zamani. Mpaka akili yake inaporishwa mambo mapya, anaanza kubadilika. Tabia za zamani anaanza kuziacha. Mtu aliyeokoka leo anaweza kubadilika kila kitu pale pale, haiwezekani. Anaweza kuwa ameokoka lakini bado mienendo yake iko vile vile. Dada mmoja alikuwa amempa Yesu maisha yake muda kidogo, kama miezi mitatu. Siku moja akawa anaongea na binti wenzake. Anamuuliza binti mwenzake, anasema bana hivi, wewe boyfriend wako naye yuko hapa hapa mnasali naye? Anambia, boyfriend, una maana gani boyfriend? Anambia, wewe hujui boyfriend kwani maana yake nini? Mtu ambaye akamwambia no, ukiokoka hutakiwi kuwa na boyfriend wa namna hiyo. Labda unakuwa yule dada alikuwa ameokoka miezi mitatu kanisani, lakini haelewi kwamba swala la boyfriend kama alivyokuwa nalo kule duniani halipaswi kuwa namna hiyo. Alikuwa hajui. Ndio ikabidi afafanuliwe neno la Mungu akaelewa. Kwa maana alikuwa ameokoka, lakini akili yake ilikuwa bado wapi? Kwenye ukale. Akafafanuliwa, akaelewa. Kwa hiyo pamoja na kwamba umeokoka, neno la Mungu linalokuja kwako mnatakiwa kulikamata, liingie hapa, libadilisha akili yako. Ndio maana napiga kelele kwamba sikilizeni jumbe zangu. Ninajua ninachokisema. Najua ni msaada mkubwa sana katika maisha yako. Najua nakupa kitu ambacho kitaondoa matongotongo haraka sana. Nakupa kitu ambacho kitaondoa sumu ndani yako haraka sana. Nakupa kitu ambacho kitayeyusha ugumu ulionao haraka sana. Na ugumu hauondoki mara moja tititi. Unakuja mahali hapo unasikia shuhuda, unaona ile ni kukuthibitishia kwamba iko power ya Mungu. Ile ni kukuthibitishia. Lakini wewe unawajibika kwenda sasa kukaa na hizi taarifa ili zijae ndani. Nilishakupa mfano mahali hapa, nikachukua glasi nikaweka Coca-Cola au Pepsi. Nikachukua maji nikamimina mkono moja. Mnakumbuka? Kwa hiyo unapomimina maji ndani ya glasi iliyojaa Pepsi, ukimimina maji unaendelea kumimina maji namna hii, baada ya muda ile Pepsi utaiona ndani ya glasi. Kutakuwa na maji peke yake, Pepsi itakuwa imeondoka yote. Ndivyo ilivyo kwa neno la Mungu. Kwa hiyo unapoendelea kukamata mafundisho haya yanaingia ndani, muda si mrefu utakuwa kama mimi. Muda si mrefu utaanza kupata ushindi usioneneka. Lakini unaambiwa hutaki. Naambiwa unakuwa mvivu. Leo unapokea suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Nasema leo unapata suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo hebu fungua Marko sura ya 8. Marko, Injili ya Marko sura ya 8. Nataka tusome mstari wa 22 mpaka 26. Mwambie jirani yako leo naona. Mwambie lazima nione leo. Mwambie mahali ambapo nilikuwa sioni leo ninaona. Utaondoka mahali hapa ni mtu mpya leo katika jina la Yesu Kristo. Shetani ataipandika leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema shetani ataipandika leo katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako lile liibilisi ambalo limekuwa liking'ang'ania leo linaondoka. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Neno la Mungu linakutakasa leo. Utaelewa kitu fulani leo katika jina la Yesu Kristo. Marko 8:22 mpaka 26, huko mahali pale. 1 2 3, twende pamoja. Wakafika Bethsaida. Tuko sawa sawa? Wakamleta nini? Kipofu. Wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Hata kijijini usiingie. Rudi pale mstari wa 22 na 23.
Rudia tena, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Ina maana Bethsaida ilikuwa ni kijiji. Sawa sawa? Halo? Bethsaida ilikuwa nini? Ni kijiji. Katika historia ya Biblia, historia ya miji, Bethsaida ilikuwa ni mmojawapo ya miji ya kipagani. Ulikuwa ni mji ambao umejaa laana. Ulikuwa ni mji wa watu wabaya. Bethsaida. Ameingia Bethsaida ni kijiji. Wakamletea mtu kipofu, wakamsihi amwekee mikono amponye. Yeye akakamata mkono akamtoa nje ya kijiji. Kuna picha inachoreka kwenye kichwa chako vizuri? Kuna picha inachoreka kwenye ufahamu wako? Yesu akaingia Bethsaida kwenye kijiji. Watu wa kijiji wakamchukua kipofu, wakampeleka kwa Yesu, wakamwomba Yesu amponye. Yesu akamkamata mkono kipofu, akamtoa nje ya kijiji. Amemfikisha nje ya kijiji. Biblia inasema Yesu akamtemea mate usoni. Huyu Yesu alikuwa mtu wa namna gani? Nini kinaendelea? Filipo, unaelewa? Huyu Yesu mzalimu sana. Hmm? Halo? Yesu mzalimu sana. Macho hapa, Yesu mzalimu. Kwa nini umtemei mate mbele ya watu? Unamdhalilisha kipofu kwa sababu haoni. Vipi kama kipofu angelikuwa anaona? Unafikiri Yesu angekuwa hawezi kumtemea mate usoni? Wewe unadhani angekinga? Ila asitemee mate usoni. Naweza kumtemea mate kwenye macho. Ase ni maneno ya maandiko mahali hapo, si asemi mimi yako hapo. Amen. Ni Bible yako, labda wewe unasoma uelewe. Na wewe nakusaidia kidogo, wewe unasoma Bible, una pause kidogo, unatafakari. Elewa vilivyoandikwa mahali pale. Kwa nini hawa watu wanampeleka kipofu kwa Yesu? Kwa unaweza ukafikiria kidogo. Unajua watu kama wewe una matatizo, mfano mtu labda ni mgonjwa. Mtu labda kama ni mgonjwa alafu wanataka kumpa msaada, labda wamlete tumuombee. Wale watu ambao wanamleta tumuombee, wanaweza wakamleta tumuombee kwa sababu mbili kubwa. Moja, wanaweza wakampeleka mtu mahali penye msaada kwa sababu wanampenda na wanamuonea huruma. Sawa sawa? Amen. Hiyo sababu ya kwanza. Au wanaweza wakampeleka pale kwa sababu amemchoka. Amekuwa mzigo. Kwa hiyo wamefanya nini? Wamemchoka. Kwa wanampeleka kwa Yesu. Na huyu bwana amekuwa mzigo. Sawa? Kwa fikiria wale watu wako na kipofu huyu. Yesu yule pale wanampeleka kwa Yesu. Kwa nini nasema kwamba historia haipingi na kwamba hii Bethsaida ilikuwa mji mbaya na watu walikuwa wabaya pia? Kwa nini Yesu baada ya kumponya huyu mtu alimwambia kijijini asiingie? Kwa nini Yesu alimwambia hata kijijini usirudi? Ina maana kwamba baada ya kupona hata asirudi kwa wale watu ambao walifanya nini? Walileta kwa Yesu. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza mahali hapa? Kuna kitu unaelewa anachokizungumza? Kwa sababu ikikutoka imekutoka. Hata kijijini usiingie, akampeleka nyumbani kwake. Kwa hiyo Yesu alimpeleka nyumbani kwake yeye, ama Yesu alimpeleka yule kipofu nyumbani kwake? Okay, kipofu yule nyumbani kwake palikuwa wapi? Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema Yesu akamwambia kipofu aende nyumbani, lakini mjini asiingie. Nyumbani kwake wapi? Na anaendaje? Anaendaje? Maana matamkoma haoni, ukamtoa nje ya mji. Sasa anaendaje nyumbani kwake? Maana alikuwa anatumia alama za ukipofu labda, ama alikuwa anaongozwa na watu kwenda nyumbani. Sasa ati kijijini asiingie. Ina maana wale watu ambao alikuwa akiwategemea, sasa afanye nini? Asiwategemee. Anakuja nyumbani kwake. Yesu alikuwa mtu wa ajabu sana.
Na kwa nini unamkamata mkono unamtoa walipo watu, unampeleka chobingo, Unampeleka pembeni nje ya mji, mnakaa peke yenu kule, unamnyanyasa kipofu. Wewe mnyanyasaji. Au unamtemea kipofu macho mama usoni. Yesu alikuwa mtu wa namna gani? Unamtemea kipofu macho usoni. Kwa nini usimtemee mbele ya watu? Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Akamkamata mkono, akamtoa nje ya kijiji. Nje ya kijiji kule akaanza kushughulika naye. Kuna kijiji, kuna watu, kuna kipofu. Kuna somo kubwa sana ambalo tunalipata hapa. Yesu alipoletewa yule kipofu, wakamsihi amponye. Biblia inasema alimshika mkono. Lakini kumshika mkono hakumponya kipofu. Na kwa nini anamshika mkono? Kwa nini anamgusa? Kuna miguso ya aina tatu tofauti tunaiona katika maandiko haya. Kuna mguso wa kwanza wa kumgusa kwa mkono. Alimshika mkono akamtoa nje ya kijiji. Ule ni mguso wa kwanza. Kuna mguso wa pili, alipomtemea mate usoni alimwekea mikono. Second touch, mguso wa pili. Baba akamuuliza, unaona nini? Akasema naona watu wakwenda kama miti. Yesu akamwekea mikono tena mara ya tatu. Na Biblia inasema kwamba yule kipofu akaona sawa sawa. Miguso mitatu tofauti. Kama mguso wa kwanza haukuweza kumfungua kipofu, huu ni mguso wa namna gani? Katika mojawapo ya tafsiri watu wanasema kwamba ule ni mguso wa huruma. Yesu anapokuwa anaona watu wana shida na wanakwenda kwake, wanamkaribia yeye, Yesu huwa ana huruma na watu. Yesu alimwonea huruma. In the compassionate touch, ni mguso wa huruma. Yesu alimhurumia, kwa maana akamkamata mkono. Kama Yesu asingemhurumia asingemshika mkono na kuanza kumuongoza. Lakini msingi, kuna mambo ambayo Mungu akitaka kufanya katika maisha yako lazima akutoe katikati ya wale watu. Kuna mambo ambayo Mungu akitaka kutenda katika maisha yako lazima akutenge na watu wasioamini. Lazima akutenge na watu ambao wana mizaa. Na kuna mambo ambayo ili Mungu ayafanye katika maisha yako hahitaji watu. Kwa sababu wale watu wanaweza wakawa kikwazo. Kwa sababu njia za Mungu sio njia za wanadamu, mawazo yake sio mawazo ya wanadamu, njia zake si juu sana njia za wanadamu, mawazo yake yako juu sana mawazo ya wanadamu. Kwa kuna mambo ambayo Mungu akitaka kufanya na maisha yako hahitaji watu. Wale watu wakiwemo pale wanaweza wakazuia muujiza au wanaweza wakauharibu muujiza. Wakati Mungu anaanza kuachilia huruma yake kwa mwanadamu, wakati mwingine hahitaji watu. Kuna kipindi Yesu alikuwa anafanya mbele za watu, kuna kipindi alikuwa afanya mbele za watu. Na hii ni mojawapo ya kanuni. Mungu anapotaka kufanya kazi na maisha yako, anaona unalia katika eneo lolote, anaona umepelekwa kwake kwa namna yoyote. Aidha watu wanakuonea huruma wakakupeleka pale, ama watu wanakupenda, ama watu umekuwa mzigo kwao wakakupeleka kwa Yesu, ama ukamtafuta ukaenda kwake. Yesu anapoanza kuiachilia huruma yake katika maisha yako, kuna wakati anapaswa akutenge na watu, hata waliokupeleka, kwa sababu kuna vitu akianza kufanya wale watu wanaweza wakaleta shida. Mguso wa huruma, compassionate touch. Mguso wa pili, baada ya kumtemea mate kwenye macho akamwekea mikono. Unaweza ukasema huu ni mguso wa namna nyingine ambao Yesu anaanza kumfanya huyu mtu aanze kuona revelational touch, anaanza kupata ni mguso wa ufunuo, anaanza kuona mambo.
Ndio maana unapokuja hapa kuna mguso wa mara ya kwanza utaupata kanisani. Ndio maana unapookoka Mungu anakuwa amekuonyesha mguso wa namna fulani, na unahisi kabisa kuguswa. Mtu anapokuwa ameokoka huwa anaona kabisa Roho Mtakatifu amemgusa. Ndio maana huwa anaona badiliko fulani, kuna kitu fulani anaona. Ndio maana yuko tayari kuongozwa sala ya toba. Kuna touch, kuna mguso fulani upo, ndio anauliza, anaingia, anasikia, ndio maana anaokoka pale. Lakini anapoendelea kuwa katika imani ya Yesu Kristo, kuna mguso unaendelea mwingine. Ndio maana anaanza kuona polepole, hata kama haoni sawasawa kama pasta anavyoona, ama haoni sawasawa kama Wakristo wengine, lakini kuna vitu anaanza kuona. Na anapoendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, kazi ya Mungu ikiendelea katika maisha yake, anafunguka, anaona vizuri kabisa. Kwa wewe kusikiliza mfano jumbe mahali hapa, alafu ukienda nyumbani ukazisikiliza tena, maana ni kwamba unaruhusu touch nyingine, unaruhusu mguso mwingine. Unaruhusu mguso mwingine, kila mguso unaoruhusu huwaga una power ya kuachilia nguvu ya kufungua zaidi. Kila mguso unaoruhusu, kila mguso unaoruhusu. Nilikuwa na binti yangu mmoja jana majuzi, tunashirikishana kwa habari ya huu msisitizo wangu wa watu kusikiliza jumbe ninazohubiri hapa. Anasema, "Pastor, unasema kweli. Kwa sababu ninaposikiliza kuna mahali nafika nasema, hivi hata hiki akizungumza ule ujumbe anisikia na kile kitu atasoma anakikumbuka vizuri, lakini anapokaa kuanza kusikiliza tena ujumbe, anafika mahali anakuwa anachukua, anasema, hiki kitu kilinipita hivi, kumbe pastor alisema na hiki kitu." Anaandika pale kwa ibada alinasa vitu vitano, kumbe nimezungumza tisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaporuhusu mguso mwingine, mguso mwingine huwaga una power ya kuleta mabadiliko mengine. Upasi kuitia kwenye mguso wa pili, kwa sababu mguso wa pili bado una mchele, utaona watu kama miti inakwenda. Unahitaji basi kwa mguso mwingine, lazima uruhusu mguso ule mwingine. Na unapokuwa katika michakato hii, wakati mwingine unapaswa kujitenga na watu ambao wanaweza kuzuia miguso hiyo. Ndio Yesu akamtoa nje ya kijiji. Sasa kuna watu ambao ni aborters of miracles. They can abort your miracle. They can abort your pregnancy. They can abort the conception you had. Kuna watu ambao wanaweza wakaharibu, wakafanya mimba yako ya muujiza iharibike. Muujiza umeanza, hapo anaingilia katikati, muujiza unaharibika. Unakuta ni Mkristo, ni mlokole, lakini katika imani yako umezungukwa na watu ambao ni wapagani tupu, watu ambao kila siku wanakuchafua tu. Wako mle kanisani wanategemea pasta atafanya miujiza sijui ya kiganga, uganga kienyeji, sijui atafanya nini, hapo itakuwa hivi namna hiyo. Mungu ana kanuni zake, ana njia zake, lazima zifuatwe. Unaona jioni ya leo kama yule kipofu katika jina la Yesu Kristo. Napozungumza kuna vitu vinakuingia na kuna unaanza kubadilika ndani, unaona unapokosea. Utaondoka hapa ukiwa makini zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anamtoa katikati ya watu? Kwa nini kinamzuia kufanya aliyoyafanya katikati ya watu? Kwa nini anampeleka nje ya kijiji? Na hata baada ya kutenda muujiza, Yesu akamwambia, no, usirudi kwa hao watu. Na akawa mtu ambaye anaona vizuri, akawa si kipofu tena wa kuongozwa njia, bali anaongozwa na nuru ya Bwana. Aamini tena na wanadamu, na kama kipofu, kipofu sema hapa ni wapi? Okay, pita huku, usipite huku, pita huku. Kwa anategemea huruma za watu, anategemea huruma za wanadamu ili aweze kutembea. Anategemea wanadamu wamuone huruma, wasimuone huruma wanamwekea jiwe mbele na aliona anajigonga, kwa sababu anategemea rehema za wanadamu. Baada ya jioni ya leo, hautategemea rehema za wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Utategemea rehema za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Alipoona akutegemea tena huruma za watu. Wanadamu hawakumwamlia nini avae. Ni kipofu, Anaweza kusema nipe suruali, hawezi akasema nipe ya blue ama nyeusi, hawezi akasema nipe ya kijani ama ya kijivu. Wanamchagulia wao. Baada ya leo hautachaguliwa katika jina la Yesu Kristo. Hata chakula wanaweza kukuletea chochote unachotaka. Unategemea tu hisia, lakini uone. Na huwezi kwenda kwa kasi katika maisha. Huwezi kwenda haraka na upesi, kwa sababu unahitaji wanadamu wengine waamue hatima ya maisha yako. Haitakuwa hivyo baada ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Ninachokizungumza kinakuingia. Huyo ndio Yesu aliyetuokoa na ndiye Yesu tunayemfuata na kumtumikia. Utakuwa story katika dunia hii katika jina la Yesu. Kama huyu kipofu alivyofanyika story, na wewe utafanyika story duniani. Nasema utafanyika story duniani. Nasema utafanyika story duniani. Mguso wa kwanza, mguso wa pili, mguso wa tatu. Yesu alipomtemea mate usoni, akamgusa, akamuuliza, waona kitu? Biblia inasema akatazama juu. Angalia pale mstari wa 24. Akatazama juu. Kusoma huku unaweka pause, unaangalia haya maneno ni muhimu sana. Yesu alikuwa wapi wakati anamgusa? Yesu alikuwa amechuchumaa chini hapa anamgusa? Ama Yesu alikuwa amesimama anamgusa? Nani alikuwa mrefu kuliko mwenzake? Nani? Kwa nini huyu mtu alipoulizwa alitazama juu? Na je, anapotazama juu, anatazama watu hapo juu? Soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema akatazama wapi? Anambia waona nini? Waona kitu.